Tukigeuka upande wa kilimo ni kuwa wakulima wa mpunga eneo la Ahero, kaunti ya Kisumu, wamehimizwa kukumbatia upanzi wa aina mbalimbali za mpunga katika jitihada za kuongeza mavuno na mapato yao ili kujiimarisha kimaisha. Leonard Murunga anaarifu zaidi.
Kulingana na Esther Magambo, mratibu wa kilimo biashara wa ukanda wa Nyanza, amesema kuwa mpunga aina ya Kwamboka na basmati kutoa mazao mengi. Aidha, mpunga huo unapendwa na idadi kubwa ya watu kando na gharama ya uzalishaji kuwa chini ikilinganishwa na aina ya AR ambao umekuwa ukipandwa na wakazi kwa miaka mingi.
IR is a local variety that has been over time preferred by the Ugandan traders. However, the pricing is very poor, very low. That is, the best it can offer is around 38 shillings per kg. Again, in terms of productivity, it consumes a lot in terms of production cost. Like you'll get a farmer using up to 4 bags of fertilizer in 1 acre. That is so much, only to produce 40 bags, which cannot be able to match the price that they get from the income that they get from a farmer who has planted basmati.
Magamba anaelezea kuwa wamepiga hatua kubwa katika kutoa mafunzo kwa wakulima kuhusu mbinu za kilimo na kuwashawishi takriban wakulima 44 ambao wamekumbatia uzalishaji wa basmati.
In this block F, we had a total of 80 acres. Out of the 80 acres, we worked with our farmer service centers and managed to convince 44 farmers who did 68 acres. And that is a big transition. Out of 80 acres, we had 68 acres who planted basmati rice variety.
I'm happy about that because when we started, most of us were waiting to see. Even as now, we have 136 acres. Some are weeding, some are already in the stage of scaring birds. And also another 77 acres who are requesting for basmati. And we want to negotiate them with the where they can get the basmati seeds. Coming next season, watakuwa tu sawa.
Ronald Orua, mratibu wa kilimo biashara katika chama cha wakulima na nafaka katika kaunti ya Kisumu, alisema kuwa ukosefu wa soko la mpunga wa AR iliwalazimu kutafuta njia mbadala ya kuwashawishi wakulima kukumbatia upanzi wa basmati, akiongezea kuwa wanashirikiana na mamlaka ya taifa ya unyunyuziaji maji NIA kuboresha kilimo cha mpunga eneo la Ahero, huku akiwahimiza wakulima pia kuendeleza upanzi wa mpunga wa aina ya Kwamboka.
A lot of production was coming from the farms and there was no one able to buy. So we looked at it in a very deep sense and tried to look at how can we do it better. To do a lot of sensitization of the farmers that are around here. Remember, this area has got so many farmers. It is our intention that all these farmers comes on board in this cooperative and be able to negotiate prices even with the buyers and off-takers that we are engaging in this initiative. NIA, because they help us in organizing the irrigation for the farmers that we have and a lot of things we do.
Aidha, Ezra Omolo, mwenyekiti wa Block F Group 2, alisema kuwa ujio wa basmati kumewaongezea mapato maradufu ikilinganishwa na AR. Kauli hiyo ikiungwa mkono na Nancy Anyango Ongus, mkulima ambaye pia ni afisa wa kituo cha huduma kwa wakulima FSC katika eneo hilo.
Variety sahi yenye tulileta inawasaidia, inamaanisha ni kama walimi one season one year. Wakilima kuna ratoon. Hii ratoon pia inasaidia kitu hapo, anakuwa busy the whole time.
The 1 acre basmati gave me money which is more than the 1 acre of IR because of the cost of production. It has changed my personal life because it has given me some milestones, because this time round I can say I did something which I could not do the other season, because the other season I came out crying. Although I sold my IR, but I was crying silently.
As per us, we've tested it. We've seen the changes basmati has brought to us. For example, because in terms of pocket-wise, we got a bit bumper harvest kidogo.
Naye Lavenda Anyango, Mkulima mchanga zaidi wa mpunga eneo la Ahero alisema kipande chake cha ardhi cha ekari 3 kimempatia fursa ya kujiajiri huku akivuna mapato ya juu zaidi kutokana na kilimo cha mpunga huo.
This is my third year. Yes, because I graduated in 2021. Nimejiemploy. I can get my own money. Yes, basmati iko na harufu ingine smart sana. Nakumbuka pia, haya haina harufu. Challenge yake ni birds. Ndege inaipenda sana juu ya hii harufu. Kama ni mzuri is 500,000 in a year.
Leonard Murunga, TV Jabali, Kisumu.